Wasichana, msijione kwamba hamna maana. I've just told you you are very important, isn't it? Walk with your head high, alafu ambia wale uko nao karibu pale shuleni kwamba I can make it. So hiyo ilikuwa tu ni bahati mbaya. Ulipata mtoto mapema, yes, but ilikuwa ni bahati mbaya. But you can make it. So usiruhusu mtu akudhulumu, akuhangaishe, akuone kwamba we hauna maana. Awe ni mvulana, awe ni nani, mkataze na wewe fanya kazi yako vizuri. I remember my father used to tell me mimi nisome vitabu mpaka vitabu visikie uchungu. Have you ever seen a book feeling pain? Is it possible? So what was he meaning? Kwamba nisome kwa bidii. So for you, soma kwa bidii yote. Now that you have a second chance to be in school, soma kwa bidii yote ili uweze kuimarisha maisha yako ya baadaye.
We're very happy to be partnering in this initiative of giving our girls a second chance. We've already done a mistake, but now we're giving you a second chance to write it off. So take this opportunity that our First Lady is giving you so that you can be able to make it better for you. For us in Imarisha Msichana, we are saying her education is her future. Our First Lady is granting you that. Please don't let her down.
Pambana na haya majanga matatu ya mimba ya mapema, ukimwi na pia unyanyapaa. Jambo ambalo tunataka kushukuru sana Your Excellency, umekuwa consistent, umekuwa nasi kwa sehemu nyingi, tumekuwa nawe kule chini, tumekuwa hapa Central, tumeenda kule juu kuongea juu ya haya mambo ambayo yanadhuru maisha ya watoto wetu wa usoni.
And we want to assure you that we will walk this journey with you to ensure that in Kakamega we have reduced incidences of teenage pregnancies, reduced incidences of HIV infections amongst adolescents, and also GBV.
Nataka nimpongeze Professor Janet kwa kazi nzuri ambayo anafanya, kwa sababu tukikuja upande wa Imarisha Msichana, kuna wale ambao wamepatikana kwa ajali, lazima tuwaimarishe, na kuna wale ambao bado hawajapata ajali ya kupata mimba, lazima hao tunawaimarisha. Namaanisha nini? Nasema kwamba kuna wale watu kule nje. Mimi niko katika kitengo cha serikali kuu kama naibu wa chief, na tunasema ya kwamba kuna wale watu kule nje wanaume ambao hawana heshima na wasichana wetu wadogo, hao pia hatutakubaliana nao. Mara mingi imesemekana ya kwamba wale ambao wanafanya kazi kila siku, umesikia mambo ya kangaroo courts. Mimi kama champion tumeamua ya kwamba hakutakuwa na mambo kama hiyo, ya kwamba lazima mtoto msichana aheshimike na apate haki yake.
Ningependa sana kushukuru sana mama yetu. Ulitupenda, ukakuja ukatuokoa kwenye janga yenye watu wengine wangeweza kutuokoa. Na kama si wewe, hatungelikuwa hapa penye tupo leo. Tunakushukuru sana. Na kwa wasichana wengine, ningependa kuwaambia, msidanganyike. Kudanganyika ni kwa urahisi, lakini kubeba mzigo ni ugumu sana. Kama uko peke yako, hauwezi manufaika kwa hii dunia. Na kuna wale watakulinga mawe, na kuna wale ambao watakucheka, na kuna wale ambao watakusaidia. Kwa hivyo msidanganyike.
Just work hard. No shortcut to success, and all you will succeed. Thank you.
Can I pray in Jesus' name? Hey, my friend, because of my breakfast alone. Sawa. Hey, the first thing I had was a glass of lemonade juice in the morning. As I
Let us warm. Haya, twende. Moja, mbili, tatu. Funga, fungua. Asante sana, Profesa.